Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Ehe. Sawa.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu?
Ehe. Ehe. Good. Good.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa.
Ehe. Ngoja kwanza tupause kwanza. Okay, Yohana Mbatizaji yeye mwenyewe hakubatizwa. Ndio maana alipomwona Yesu akasema dili limekuja. Anza na mimi. Hata mimi mwenyewe sijabatizwa. Na Yesu alikataa. Good. Kwa hiyo mbatizaji hakubatiza. Kwa kama ubatizo ni sehemu ya wokovu, basi Yohana hakuwa nao. Na imekula kwake, sina maana yake sasa. A baptizer who is not baptized. Sababu yeye ndiye alikuja na ujumbe wa nini? Wa ubatizo. Kwa hakuenda kwa mwambie mtu nibatize kwanza nianze kubatiza wengine. No, hakubatizwa. Hiyo inafikirisha, eh? Kwa alichokuwa anafanya, ana communicate jambo, sio requirement ya wokovu. Wewe nionyeshe aliyembatiza Yohana, alafu tumalize kesi. Nenda kwenye vitabu vya historia tafutia aliyembatiza Yohana. Yeye anaitwa Yohana Mbatizaji kwa sababu yeye peke yake ndiye alikuwa anabonyeza anabatiza Israeli. Wengine waliiga baadaye. Inafikirisha, eh? Kwa sababu uliamini amebatizwa. Kwa hakubatizwa mwenyewe, ndio maana alitaka Yesu ambatize. Sasa mimi najua ni mkubwa kuliko mimi, nishakufahamu. Sasa naona tutumie golden chance, nizame mimi uniibue wewe. Sasa wewe fanya kazi yako, endelea na communication. Sawa? Mimi mwenyewe nakuja unitambulishe. Si ndio kazi yake? Yeye ndiye mtu, sauti ya mtu aliye sawa. Sawa? Good. Kwa akataka mabatizo, ikasemaje?
Yesu 15. Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote.
Kubali hivi sasa. Ngoja. Ngoja. Tulia kwanza. Ndivyo itupasavyo. Nani na nani?
Yohana
Yesu na Yohana. Waambia inavyopaswa kutimiza haki yote ni ndivyo ipasavyo. Ni nini? Soma hapo chini.
basi akamkubali.
Good. Kwa hiyo discussion ilikuwa ni ubatizo wa maji mengi na machache, au ilikuwa ni nani ambatize mwingine? Okay, kwa haki yote ilikuwa ni nini? Yesu kubatizwa na Yohana, sio maji. Kwa hapo futa dhehebu lako ulilotengeneza kwa sababu ya maji. Haihusiani kabisa hapo. Issue hapa ni nani ambatize mwingine, ndio discussion. Kwa haki yote ni nini? Wewe ndio umepewa mamlaka ya kimaandiko, ilitabiriwa na Isaya, na Yesu hakuvunja andiko hata moja lililomtabiri. Kila andiko hadi litimie, mpaka lililotabiri mtu akumwendozi akamfuata akasema, oya, alisema jamaa, wewe ndo wakunizamisha hapo, nikiibuka tu utawaambia mimi ndiye. Si ndio maana yake? Sababu manabii wote walikuwa wanatakiwa kumuonyesha Yesu ndiye, si ndio? Wakimuonyesha kutokea mbali, lakini huyu anamsema, alafu anambatiza, alafu anamwendoze. Okay, kama ilikuwa ni ubatizo kwa ile ondoleo la dhambi, Yesu alitolewa dhambi gani? Maana yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki katika yeye. Sasa kama amebatizwa na sisi tunabatizwa tuondolewe dhambi na yeye aliondolewa dhambi, kutakuwa na shida mahali. Lakini haiwezi kufunction namna hiyo, kwa sababu ile ni communication. Haleluya. Wakiwaambia watu wamwamini atakayekuja. Yesu kaja? Ndio. Kamwendoze? Ndio. Haki yote kamaliza. Huyu ndiye mtu anayetengeneza kutengeneza kuonyesha kwamba huyu ndiye Kristo. Imeisha hapo, eh? Inatosha au tuachane na hiyo? Kwa basi tumeshaelewa ubatizo wa maji ulianzishwa na Yohana na ulikuwa na kazi maalum. Katika matendo yote ya manabii huwa kuna vitu vilikuwa vinaeleweka na kuna vitu vilikuwa havieleweki. Narudia tena. Katika matendo yote ya manabii kuna vitu vilikuwa vinaeleweka na kuna vitu vilikuwa havieleweki. Wewe unafikiri Hosea aketi anamuoa kahaba alieleweka? Isaya alipokuwa anatembea uchi alieleweka?
Wengine walielewa ni ujumbe wa Mungu, wengine wakaelewa jamaa mjinga, atakuwa na shida. Na ujue wengine wanafunzi wao watakuwa walikopi. Mwaka wa kutembea uchi barabarani. Yeye hamjawahi kuiona hiyo nchi eh? Haleluya. Musa aliandika habari za Sabato akimaanisha pumziko la Mungu, watu wakaigeuza kwa siku. Hawakuelewa vibaya. Walielewa. Musa alitengeneza hekalu akifundisha habari za Kristo, wakaifanya ibada. Hawakuelewa vibaya. Yohana alileta ubatizo wa maji akieleza habari za Kristo, wakachukua kama sehemu ya wokovu. Hawakuelewa vibaya. Manabii wote walieleweka vibaya pamoja na Yohana. Ngoma imeisha. Haleluya. Kwa kama unampenda Yohana, muamini Yesu Kristo, kwa sababu alikuwa na point Christ. Basi. Kama ambapo ulimwamini Yesu, tukikwambia unamkubali Musa, unasema kwa sababu aliandika habari za nani? Za Kristo. Msinipige mawe. Tabii tuende taratibu. Si tuishie leo hapa eh? Mnasemaje tuishie leo hapa eh? Mimi sijachoka. Mimi. Sasa roho anayeniwezesha anafanya kazi gani? Okay. Sasa twende tukachambue haya maneno ya ubatizo. Tuchambue ubatizo. Neno ubatizo Kiingereza watumia neno baptism, Kigiriki watumia neno baptisma. Ni ile baptism unaongeza a mbele. Baptisma limetajwa kwenye maandiko mara 22 na kwenye vitabu vya Agano Jipya, Mwanzo mpaka nani, Mathayo mpaka Ufunuo vimetajwa mara 22. Baptisma. Tuliangalia tu ile neno. Pastor, unaweza kwenda kwa spidi tusome sehemu zote ambazo ubatizo umetajwa mara 22. Kwa hiyo kuna mistari kama 10 na za kuandika. Sio nataka tusome vizuri eh? Tusibakize kitu, si ndio eh? Au mmeelewa tuishie hapo? Mwambie mwenzako tuendelee au tuendelee zaidi?
Tuendelee zaidi. Tuendelee zaidi.
Tuendelee au tusiendelee au tuendelee zaidi?
Tuendelee zaidi.
Wangapi wanasema tuendelee zaidi? Nataka tuone kama darasa linaenda. Okay. Wengine hawajaonyesha mikono, walikuwa wanaandika. Msiseme wamekataa nusu. Kwa neno ubatizo, Kiingereza baptism na Kigiriki baptisma, kwenye Mathayo imetajwa mara 4. Tutasoma kwa haraka haraka. Mathayo mara 4, mara 22 kwenye maandiko yote, lakini mara 4 ukiangalia kwenye King James Greek imetajwa mara 22. Mara 4 kwenye Mathayo. Mathayo 3:7. Tuanze hapo. 3:7.
Mathayo 3:7.
7.
Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake.
Yohana. Kwa hiyo imetajwa hapo. Mathayo 20:22 hadi 23. Mathayo 20:22 hadi 23. Kwa hiyo ni ubatizo wa Yohana pale, si ndio? 3:7, si ndio? Good. Mathayo 20 hadi 22.
Mathayo 20:22
20 20 hadi 23.
Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kunywa kikombe nachokinywa mimi? Wakamwambia, twaweza.
Ngoja. Umeona neno baptism pale imetumika Kiingereza. Can you be baptized in my baptized? Kwa hicho kunywa kikombe ni neno Kiswahili wametumia kunywa kikombe, lakini Kiingereza wametumia baptism. Sawa? Okay. Kwa hiyo umeona 3:7 ni maji, si ndio? Lakini 20, 21, 20, Mathayo 20, 22 hadi 23, discussion hapo sio maji, ni kufa. Je, mnaweza kufa kifo nitakachokifia mimi? Ikaitwa nini? Kigiriki wakatumia neno baptisma. Kwa hiyo ni hatari kuhisi ya kwamba kila kwenye ubatizo kuna maji. Kwa sehemu yenye ubatizo kuna kifo. Ni hatari kuhisi kila sehemu yenye ubatizo kuna maji. Kwa sehemu yenye baptism kuna nini? Kifo. Yesu anaposema mwaweza kunywa kikombe nitakachokinywa, alikuwa anazungumzia habari za mateso na kufa kwake. Watu walikuwa wanajadili tuweke katika mkono wako wa kuume, sio utafanya nini na nini nini. Mzee nani mama yake za watu wana wa Zebedayo, yule mama ni mama yake Yohana na Yakobo ndo alitaka watoto wao wapewe cheo katika ufalme.
21 25. Kwa pale Greek wanatumia neno baptism. Akimaanisha nini? Mauti. Eh? Unasema? King James anatumia baptism kabisa. Ngoja nisome hapa. Kiswahili kinatumia mstari 22, hebu soma 22 Kiswahili. 22 20 22 Mathayo.
Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
Ehe. Hamjui mnaloliomba.
Je, mwaweza kunywa kikombe nitakachonywa mimi?
Ehe.
Wakamwambia twaweza.
Ehe. 22 hiyo. Sasa angalia Kiingereza, King James anasema hivi, ye know not what ye ask. Are ye able to drink the cup that I shall drink of, and to be baptized with the baptism I am baptized with? Umeona eh? Kwa hiyo Kiswahili imeacha maneno hapo. Uko mpaka hapo eh? Kiswahili imeacha nini? Kwa nini wameacha? Watu. Hallelujah. Hallelujah. Ndio maana kuna translations. Actually kuna mistari mingine tu amesahau. Kiingereza unazikuta, Kiswahili hamna. Mbona shtuka tuisha basi. Kwa hiyo anauliza mnaweza kubatizwa ubatizo nitakaobatizwa au kunywa kikombe nitakachokinywea. Generally kwa sababu habari za mateso. Kwa usione ubatizo kwa wazama. Good. Ehe. Twende 21 25 inasemaje? Ehe.
Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa hutawala.
Ehe.
21?
21 25.
21 25, sawa. Ubatizo wa Yohana ulitoka wapi?
Umeona eh? Ubatizo wa Yohana ulitoka kwa hapa anasema maji, si ndio eh? Good. Ehe.
Ulitoka mbinguni au kwa wanadamu?
Kwa alikuwa anauliza hili swali Mafarisayo walipokuwa wanamtega, si ndio eh? Akauliza ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Sawa. Ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Kwa nini alikuwa ana challenge? Angalia atakavyojibu. Ehe.
Wakahojiana wao kwa wao wakasema, tukisema ulitoka mbinguni atatuambia, mbona basi hamkumwamini?
Ehe. Ngoja. Kwa Wayahudi pia hawakumwamini Yohana.
Yeah.
Na wengi walienda mtoni.
Yeah.
Kwa kuenda mtoni sio kuamini.
Yeah.
Sawa. Yes, Wayahudi actually mpaka alikuwa anaambia enyi njoka wana wa majoka. Ni nani ameambia mpaka amua walienda nyomi. Walikuwa wanamfuata kwa sababu walikuwa wanaogopa, sio kwa sababu walikuwa wanaamini. Hawajui jamaa anahubiri nini. Huyu jamaa mwenye ngozi anahubiri nini? Kwa hiyo alikuwa anaondoka. Anamfuata. Na yeye alikuwa mjanja, hata hakuenda kuja mjini, alikuwa anafanya porini. Kwa mji wote ulikuwa unaelekea wapi? Porini. Sio kufuata miujiza, kufuata kubatizwa. Wanaenda in the wilderness following a man ambaye kwanza hakuwa smart, lakini nyomi. Unajua alikuwa na nyomi. Alikuwa na nyomi. Hakuwa smart, alikuwa tu mtu wa kawaida. Lakini alikuwa anaenda. Maana akiongea hapo. Na alikuwa anawakondemn sana Wayahudi. Kawa waogopi. Tuamshie huduma porini eh? Uone kama GFG watakuja. Utaamini. Niulize mimi. Maana nishaifanya huduma porini, watu wa mjini hawakuja. Akasema tukisema umetoka mbinguni au umetoka kwa Mungu, tutafanya nini? Atatuuliza mbona hakuamini. Kwa hiyo hawakuamini. Si ndio hiyo statement sasa kueleza mahali ya mioyo yao eh? Hawakuamini. Ehe.
Na tukisema ulitoka kwa wanadamu, twaogopa mkutano, maana watu wote wamwona Yohana kuwa ni nabii.
Ehe. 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 Umeona eh? Kwa watu wote walikuwa wanamuona kwa Mafarisayo wakaanza kumind, akasema chochote atakachosema mtego. Au unapiga nini? Silence. Okay. Kwa hiyo umeona pale Yesu alitaja ubatizo wa Yohana. Kwa nini anataja ubatizo wa Yohana? Kwa sababu kama wakiamini ubatizo wa Yohana, watamwamini Yesu. Kwa sababu ni lugha ya kusema habari za Yesu. Si nabii eh? Good. Okay. Mathayo ngapi? Mathayo tumemaliza eh? Tumetaja sehemu zote, imetajwa mara 4. Marko zimetajwa 4 pia. Marko 1:4. Zimetajwa mara 4 Marko. Mathayo tumemaliza? Hapana, kuna sehemu ametajwa mara 2. 2 2:7, Tunahesabu 20, 22 na 23. Hatukumaliza yote? Ya, tumesoma. Sawa. 21, 25. Hizo ni mara 4. 22 imetajwa mara 2, 22 hadi 23 kwenye mlango 20. Mko vizuri eh? Yaani mara moja 3:7. Alafu 20 mstari 22 na 23 mara ngapi? 21 mstari 25 ni mara ngapi? Zinafika ngapi? Mko vizuri sana. Sawa. Marko ziko 4 pia. 1:4. Marko 1:4. Tuanze moja.
Marko 1:4. Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi.
Sawa. Sawa. Kwamba watu walikuwa wakibatizwa ndio dhambi zinatoka. Sikilize. Ukiishia hapo utakwama. Tutaona huko mbele ubatizo wa Yohana ulikuwa na kazi gani. Sawa eh? Chukua hiyo portion baki nayo kwenye moyo wako. Sawa eh? So unajua tunasoma maandiko kwa ujumla eh? Kabla hatuja conclude, si ndio? Ya kama yule anasema Yesu mwenyewe alibatiza. Alisoma mstari mmoja akaona kama ni mistari yote. Kwa hiyo twende taratibu. 10. Marko 10. Tushaona mara moja 10:38 hadi 39. 10:38 hadi 39.
10:38.
Hadi 39.
Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba.
Umeona ni story ya juu kama ile ya juu, si ndio eh? Kwa hiyo amekopi, si ndio? Okay, 11:30 Marko. 11:30.
30. Ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni au kwa wanadamu?
Kwa hiyo inafanana na ngapi? 21 25. Tumeclose hiyo eh? Kwa hiyo zinafanana. Sawa? Tofauti ni ile 3:4. Kuna tofauti fulani hivi. Sasa turudi Mathayo 3:7, alafu tuangalie 1:4. Marko. Mathayo 3:7, alafu Marko 1:4. Tufananishe hizi mbili ambazo kidogo zimetofautiana. Zinaonekana zimetofautiana. Mathayo 3:7.
Mathayo 3:7. Hata alipoona wengi miongoni mwa Farisayo na Masadukayo.
Umeona? Ile ya kusema Yohana alibatiza ubatizo wa ondoleo la dhambi, Mathayo hakuandika. Sawa eh? Aliyeandika ni nani? Marko. Umeona eh? Tunaposoma vitabu vya Injili, soma in aggregate, kwa sababu ni vitabu vinazungumzia matukio yanayofanana. Kwa kabla huja conclude kwa Yohana, mcheki Marko, mcheki Mathayo, mcheki na Luka. Sawa? Kwa sababu zote ni nini? Eye witness account. Zote zinazungumza habari za nini? Huduma ya Yesu katika mwili na mambo yanayozunguka huduma yake. Okay, tumebakiza nini? Luka. Twende Luka 4. Tunaangalia neno baptisma. Baptism, ubatizo. Nomino hiyo, jina. 3:3.
Luka 4.
Luka ziko 4 pia. Yaani Mathayo 4, Marko mara 4, Luka mara 4. Umeelewa hiyo? Sawa. Kwenye Luka ziko hapa 3:3.
Luka 3:3. Akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani, akihubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi,
Umeona aliyetaja tena eh? Kwa Mathayo hakutaja, Marko ametaja na Luka ametaja. Kwa hiyo tunaenda taratibu, si ndio eh? Sawa? Sawa. Mstari wa 4, soma mstari wa 4, inaweza ikatusaidia jambo hapa.
kama alivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Cha nabii. Endelea.
Kila bonde litajazwa, na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyooka, na palipoparuza patalainishwa. Na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu.
Watauona wokovu wa Mungu kwa nani? Kwa Yohana? No. Unaona kazi yake ni kusawazisha, ni kushusha, ni kusawazisha na kushusha. Lengo ni nini? Watu wauone wokovu wa Bwana. Unapatikana wapi? Kwenye maji? No. Kwa nani? Kwa Kristo. Tuko mpaka hapo eh? Good. Umeelewa sasa? Ulisoma mstari wa chini ukaelewa kwa toba liletalo ondoleo la dhambi ni lipi? Kumuona huyo Kristo, si ndio? Kwani wazee wa Agano la Kale hawakuhesabiwa haki kwa kuamini katika ahadi? Good. Kwa na yeye alipokuwa anahubiri habari za Kristo, waliomwamini kama ahadi walipokea walihesabiwa haki. Kama ilivyo kwa akina Ibrahim, Isaka, Yakobo na wazee, wafalme na watu wengine. Siko mpaka hapo eh?
Tuko mpaka hapo? Kwa pattern ile ile. Pattern ya Yohana ni kama ya wanabii wengine. Kwa manabii wengine walihubiri habari za Kristo kwa namna mbalimbali. Na yeye hapa anahubiri habari za Kristo. Na wao walihubiri habari za ondoleo la dhambi ati. Sawa? Kama ambavyo naye alihubiri habari za ondoleo la dhambi, lakini sio kutoka kwenye maji. Kutoka kwa huyo ambaye anatengeneza njia yake. Ili watu waone nini? Wokovu wa Bwana. Tumeelewana mpaka hapo? Good. 3:3. Tuangalie na 7:29.
Luka 7:29.
7:29. Muulize mwenzako, akili bado zipo hapa? Kakujibuje?
Kama zote.
Waliovaa miwani wanaweza kalala na tusijue. Hebu waliovaa miwani ongeeni nao kidogo, waambieni mpo hapa. Sio lazima uvue jamani, nilikuwa nauliza tu. Roho wa Bwana atakuwa alikuwa ananionyesha kitu. Kwa hiyo mjitazameni, jikagueni. 7:29.
7:29. Na watu wote na watoza ushuru waliposikia hayo waliikiri haki ya Mungu, kwa kuwa wamebatizwa kwa ubatizo wa Yohana.
Ngoja. Walikiri haki ya Mungu. Walikiri haki ya Mungu. Naomba niulize, inayotoka kwenye maji? No. Mnajua kazi ya Yohana? Unarudi kwenye 3 ngapi? 4. Sawa. Wakafanya nini? Wakaikiri haki ya Mungu. Kwa sababu Yohana alikuwa habatizi tu, lakini alikuwa anabatiza na kuhubiri. Sawa? Sawa. Alikuwa anawaambieje? Wamwamini yule atakaye kuja. Good. Umeelewa eh? Tumeelewana? Good. Angalia mstari wa 30 hapo,
Mstari wa 30.
30. 7:30,
Lakini Mafarisayo na wanasheria walilipinga shauri la Mungu juu yao, kwa kuwa hawakubatizwa naye.
Kwa kukataa ubatizo wa Yohana in context ya kazi yake ni kukataa nini? Shauri la nini? La Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa ni vibaya kuupinga ubatizo wa Yohana. Ni vizuri kuuelezea ubatizo wa Yohana. Haleluya. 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 Unajua katikati ya Wakristo huwa kuna shida. Mtu anaweza akapinga na kitu kwenye maandiko kwa sababu tu hataki kukihubiri. Kwa mfano, watu wengi wanapinga fungu la 10. Na ukilitaja tu fungu la 10 wanasikia kutetemeka. Fungu la 10 linatakiwa lihubiriwe, kazi yake ilikuwa nini? Sio kuipinga. Haleluya. Kwa nini Wayahudi walikuwa wanatoa? Kama ambapo tunahubiri kwa nini hekalu lilijengwa? Si ndio? Kwa tunajenga hekalu, lakini tunahubiri kwa nini lilijengwa, si ndio? Hema ya kukutania tunajenga. Tumeelewana eh? Hata sheria ya Musa tunaihubiri. Kwa kuhubiri kazi yake ilikuwa ni nini? Si ni sawa eh? So you can't be against the law of Moses. You explain the law of Moses. Unaelezea. Sawa? Sawa? Kwa hata maji ya Yohana tunaelezea kazi yake ni nini. Umeeleweka mpaka hapo? Kwa unaweza walipinga shauri la Bwana kwa kupinga, sitaki kabisa kusikia fungu la 10. Yaani mtu akisikia kichwa kinauma. Futa kwenye Biblia yako. Nikupe kifutio. Haleluya. Kwa kila kitu kilicho kwenye maandiko kinaweza kuelezewa. Huwezi kufunga macho kwenye kitu ambacho kiko well documented. Kitu kimetajwa zaidi ya mara 20. Lazima sasa usome, uelezee kwa nini sasa ikaletwa. Maana mtu mwenye akili anasema mimi sitoi fungu la 10, anasema sawa, nakubali. Kwa nini imeandikwa? Hilo ndio swali la msingi, si ndio eh? Ambalo linatakiwa kufanya nini? Kujibiwa. Okay, wangapi wanajua kwa nini fungu la 10 linaandikwa? Umeona sasa? Kwa hiyo mnapingaga tu. Au mtumishi wa Bwana ananyosha mkono. Lilikuwa na kazi yake, tuta explain, si ndio eh? Si ndio na yenyewe kwenye lugha za picha, si ndio? Good. Labda niwape jibu leo, alafu tutaendelea tutajifunza siku nyingine. Lengo la fungu la 10 ilikuwa ni kufundisha Wayahudi namna ya kumheshimu Mungu. Nukta. Nukta. Kwa hiyo kumheshimu Mungu, sababu sisi kumheshimu Mungu leo tunafanyaje?
Naomba kila mtu ajitahidi awe anasoma, sio kalala. 12:50.
Luka 12:50. Lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe.
Naomba niwaulize swali. Huo ubatizo ambao Yesu alitaka wabatizwe nao ni upi? Umeelewa sasa eh? Umeelewa umakini wa kusoma eh? Muktadha unakuambia hapa ni nini? Kwa hautaki kuassume kwamba kile kwenye ubatizo ni nini? Kwa tena ametaja hapa mauti akimaanisha ubatizo. Okay. Kwa hiyo kwenye nyaraka wanaposema tumebatiziwa mauti yake, umeshaelewa sasa eh? It is like tulikuwa tunakufa pamoja naye na kufufuka pamoja naye. Huo ni ubatizo nao. Tuko mpaka hapo. Good. 24. Hiyo sehemu ya 4. Luka 24.
Luka 20 mstari wa 4. Ubatizo wa Yohana. Je, ulitoka mbinguni au kwa wanadamu?
Inafanana hiyo inafanana Marko 11 na Mathayo 21 tuliyosoma, si ndio eh?
Yes.
Good. Kwa hiyo tuachane nayo. Tumeshapita hiyo. Good. Yohana ameandika juu ya ubatizo, baptism mara 0. Asio Yohana Mbatizaji. Yohana mwingine, wanafunzi. Yes. Kwa hiyo Yohana hajaandika neno baptisma. Sijasema hajaandika ubatizo kabisa, neno baptisma kama nomino, jina. Sawa eh? Kwa hiyo Yohana hakuandika kabisa. Sawa? Na kuanzia hapo hakuna sehemu nyingine. Eh? Eh? Tulikuwa tunasoma kwenye vitabu kwanza, Matendo tutaangalia. Haleluya. Haleluya. Kwa kwenye vitabu vya Injili neno baptism au batizo limetajwa mara 22 na tumeshapita mara zote hizo. Mmeshazielewa mara zote hizo? Mmeshazielewa hizo mara zote zilizosoma? Eh? Eh? Tumetaja mara 16. Hiyo 22 ni Biblia yote jamani, sorry. Hapa 12, lakini kwenye Matendo ya Mitume na huko mbele zipo. Nimeamua kuishia hapo kwa sababu maalum. Sababu Matendo tutaipitia vizuri. Sababu Matendo kuna kichaka. Haleluya. Umeelewa kwamba mpaka tumeweza 12 eh? Ya, na Yohana hakuna, si ndio? Good. Sasa kabla hatujaenda kule kwenye Matendo ya Mitume, hem tupite kwanza tucheki neno baptizo ambao ndo kitendo chenyewe. Kubatiza, to baptize au baptizo ndo kitendo chenyewe. Hizi ziko mara 85. Tuombana msamaha sasa hapa. Mara 85. Kila mtu anasoma ya kwake. Haleluya. Ziko 85. Nitakutajia zilipo. Mathayo iko 11, kitendo cha kubatiza. 3:6. Mathayo 3:6 ziko mara 11 Mathayo 3:6, hatusomi hizo. Hiyo 3:11, 3:13 mpaka 16. Kwa unaweza kuanza 6 mpaka 14 ukisoma tu habari za ubatizo. 14, 3:14 Yohana mwenyewe alitaka abatizwe. Alitamani Yesu abatizwe. Tumeshaangalia hivyo. Sawa eh? Na Yesu akakataa kufanya nini? Kumbatiza. Neno baptizo pia limetajwa kwenye 22. Ubatizo gani nitakaobatiziwa? Tutaangalia mstari ambao huwa kidogo tunautazama kwenye Mathayo 28. 28 mstari wa 18 mpaka 20. Hizo zingine zote tumeshazipitia wakati tunasoma baptisma. Kama unaandika Mathayo 3:6 hadi 14 zimejaa hapo nyingi. 3:6 hadi 14 zimejaa hapo. 20, Mathayo 20, 22 hadi 23. Alafu twende sasa 28. Naomba iko kwenye mstari wa 19, tuanze mstari wa 18. Mathayo 20:18 hadi 20. Tutasoma kwa sababu neno kubatiza liko hapo. 28. 20 tumeshamaliza.
Mathayo 28 mstari wa 18.
Kwa nini 28? Kwa sababu ndo mara nyingi inatumika kama ndo kigezo cha wokovu. 20. Anza 18. Great Commission.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Okay, niliwaambia ukisikia neno ubatizo usiwaze maji. Acha muktadha fanya nini? Ukufundishe. Ule muktadha anazungumza kitu gani? Angalia maneno anayotumia. Akawaambia enendeni, mamlaka yote nimepewa mbinguni na
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Basi enendeni Amsomi tena. Mkawafanya mataifa yote
kuwa wanafunzi. Mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Okay, naomba niulize, hapo ni maji? Unaweza ukasema hapa alikuwa anaongea maji? Hamna uhakika. Sawa? Hamna? Kwa sababu Kiingereza inasema hivi, baptizing them in the name. Is it in water? Huwezi ukasema pale asikuza maji. Alafu jambo lingine la kushangaza ni kwamba Mathayo alivyoandika hapa ni kwa mara ya kwanza na mara ya mwisho imetajwa neno kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hakuna sehemu nyingine yenye kitu kama hicho kwenye maandiko. Unajua namna ya kutengeneza fundisho? Fundisho linatengenezwa kwa nini? Kwa vinywa vya mashahidi wawili ama watatu, neno linathibitika. Ndivyo Musa alivyoweka namna ya kusolve dispute, changamoto katikati ya watu, lakini pia namna ya kufanya mafundisho, ya kutengeneza fundisho la Kristo. Haleluya. Ndio maana nitakuonyesha kuna maneno mengi kwenye Biblia yametajwa mara moja, alafu haifai kufanya fundisho na hakuna mtu anayefanya. Haleluya. Haleluya. Kwa mfano tutasoma kwenye Wakorintho wa kwanza, ubatizo wa wafu kwa ajili ya wafu. Nani wanabatizwa kwa ajili ya wafu? Imetajwa mara moja na hamna sehemu nyingine, hamna reference kwenye Agano la Kale, hamna reference kwenye Zaburi, hamna popote. Kwa hiyo how do you do like that kwenye kutengeneza doctrine? Utengenezi kwa kutumia kisiwa. Sababu Bwana atufundisha mafundisho ya wachungaji. Kwa nini hamtaki kuwa wachungaji? Mnachungwa ili mchunge. Haleluya. Kwa sehemu zote zinatajwa kwa jina la Yesu. Hakuna sehemu nyingine inatajwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Only this place. Kwa hii hapa achana nayo kwanza. Na hapa amesema mkiwabatiza kwa jina, there is no maji. Hello. Hello. Inawezekana mtu akabatiza kwa jina la Yesu bila maji? Eh? Tarara ta ta taranta. Tan tara taranta. Mfungua Luka, Matendo ya Mitume 19. Matendo ya Mitume 19. Mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Nafikiri mpaka wa tatu, utaishia sio ngapi, 5 pale. Wewe andika 1 mpaka 5. Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 19 kuanzia mstari wa kwanza.
19.
Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso.
Apolo alipokuwa Korinto,
Akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Angalia, mlipokea Roho Mtakatifu?
Roho Mtakatifu.
Hajauliza mlibatizwa ubatizo wa maji gani mlipoamini? Leo ukisema nimeokoka, naambia umebatiza? Yeah, nimebatizwa. Umeokoka? Ndio. Umebatizwa? Ndio swali linalofuata. Sio umepokea Roho. Lakini Paulo alikuwa anajua what the question to ask. Did you receive the Spirit ulipoamini? Si ndio? Halo? Halo? Aha, alafu anasemaje? Mlipokea Roho mlipoamini. Alafu wakamjibu la,
Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Sasa huyu jamaa karama za Roho hakuwa nazo basi. Actually, zilikuwa hazifanyi kazi kwao if they believe Jesus. Kwa sababu haumjui Roho, haiwezi kufanya automatic. Hata karama za Roho zifanye kazi, lazima ufundishwe habari za Roho, si ndio? Sawa. Kwa hiyo sasa hili kanisa lilikuwa limepungukiwa aisee. Hawaneni kwa lugha. Unaona kama amekosa eh? Au mnaanza kufundisha kunena kwa lugha kabla ya kufundisha habari za Roho? Hata kusikia hawakusikia.
Nikamwambia juzi, hawa ni wanafunzi wa Apollo. Sababu kusoma juu tutasoma, tutarudi kusoma baadaye. Ukisoma kwenye 18 utaona kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Apollo. Alikuwa anachambua maandiko na kumchimbua Yesu, ila alijua ubatizo wa Yohana peke yake. Kwa kama kujua ubatizo wa Yohana unatosha, kwa nini Roho aje? Anafundisha, ehe.
Wakamjibu, la hasha, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Ehe. Sawa.
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Ehe. Ehe, sikiliza vizuri.
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Ehe. Sawa.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba.
Ehe. Ngoja. Tena taratibu. Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba. Toba ni kilio? Toba ni nini? Kugeuka, si ndio? Kugeuka afanye nini? Ehe.
Akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
Okay, mmeelewa sasa Marko 1:4. Kwa nini Yesu? Kwa sababu kwenye Yesu ndio kuna ondoleo la dhambi. Sawa? Kwa mahubiri ya Yohana ilikuwa nini? Mwaminini anayekuja nyuma yangu. Mimi ni sauti ya mtu anayekuja nyuma yangu ndio mnatakiwa kumwamini. Mkimwamini huyo mnapata nini? Iko sawa eh? Good. Kwa ukibatizwa ubatizo wa Yohana unaondolewa dhambi? Okay. Kama nikibatizwa ubatizo wa Kristo, ubatizo wa Roho, dhambi zangu zimeondolewa. Naoga ili iweje? Nitoe uchafu. Haleluya. Si ni sawa kabisa? Witness anashangaa. Yes, alikuwa anahubiri. Angalia, manabii wa zamani walihubiri alafu akafanya vitendo. Sawa? Kwa Yohana naye kama nabii wa zamani alihubiri akafanya kitendo. Sawa? Mmekubali injili yangu, njooni. Kwa ile ni saini yao ya kuonyesha wamekubali injili ya Yohana. Sawa? Lakini je, wokovu ulipatikana kwa kwenda kwa mtoni? Kwa sababu ngoja nikwambie, unapo communicate na watu wa mwilini, watu wasio na roho, unatumia vitu gani? Vitu vya mwilini. Unafikiri Musa alikuwa ana enjoy kusema jengeni hema ya kukutania? Wakati alikuwa anafanya mfano ya yale aliyoonyeshwa. Kwa nini asipige direct aliyoonyeshwa? Wasingeelewa. Fanya nini? Leteni hema tuonyeshe mataifa watakatifu. Mungu anataka kujenga mahali atakapokaa. Lakini alikuwa anasema habari za nani? Kristo na kanisa. Si ni sawa? Si ni sawa? Okay, Wayahudi nao walikuwa watu wa mwilini. Kwa usifikiri Wayahudi waliosumbua Musa jangwani tofauti na waliosumbua Yesu Ufarisayoni. Watu wale wale. Sasa unaona kama walikuwa wale walikuwa wamebadilika kidogo. Walimtundika ujue. Na Musa alikoswa koswa. Musa. Kwa hiyo ukafikiri, wajua tunapozungumza habari za Wayahudi kutokuamini, huwa unaweza ukafanya kama walikuwa ni waajabu sana. Kama vile kizazi chetu hakifanani na chao. Inawezekana wewe tuangalie wanaandika notes. Sasa shikaji Yesu kafufuka na bado hawaamini. Wao walikuwa wanafundishwa ahadi, wanazingua. Sisi tunawaambia Yesu kafa, kafufuka na bado watu wanazingua. Nani anazingua zaidi? Aseme kizazi chetu. Kusema kizazi chetu haina maana wewe uko katikati ya hao. Lakini nazungumza swala la time bwana. Nikizungumza kizazi nazungumza swala la nini? Time, not the personality. Najua wewe hauna shida, ila kizazi hiki kina shida. Tena unawaambia mmesamehewa dhambi milele, wanakumind. Kama vile wanatakiwa umwambie utakufa wewe, na nakwambia utapigwa radi na Mungu. Hakuna rangi utaacha kuona. Nakwambia utaoa mke na mwingine atalala naye. Wanaelewa hiyo. Kila ukimwambia Yesu anakupenda, kirahisi rahisi tu hivi. Unapenda vitu vigumu. Kirahisi rahisi. Wewe unaweza ukaelewa eh? Ndio katikati ya wale watu milioni kama milioni 3 hivi, wawili waliotoka Misri ndio walikuwa na imani na ndio walioingia Kanaani. Wengine wote walifia jangwani. Simply millions of people wali reject the gospel ya Moses and they died in the wilderness. Walikataa. Kwa sababu ukikataa msaada wa Mungu, kilichobaki ni nini? Ni maangamivu. Nani kakuangamiza? Mungu akamwambia uzima uko hapa, ukasema niache mimi najiweza.
Tazame nyoka isee uishi. Nitapambana mwenyewe. Ile sikafa. Mungu akikwambia kanyaga kile kinyesi utakuwa tajiri milele, kakanyage wewe. Sasa Mungu amekwambia ukimtazama tu haleluya utaishi. Ukitazama sasa haiwezekani. Haiwezekani nakwambia. Kwa kumtazama tu Yesu dhambi zangu zote zimefutwa. Nyie hamko serious nyie. Mnawafanya watu watende dhambi. Kwani hapa tumesema kazini? Tumesema Yesu kafanya nini? Lakini ulichosikia ni sawa sawa na ujinga ulio kwenye kichwa chako. Uzinzi. Sio wewe. Wow. Wewe umeamini. Kwa nikwambia Yesu amekusamehe dhambi zako zote, unajua anachosema. Unamtukuza Baba. Sijakwambia utukuze mwili. Sinaeleweka kabisa. Umeelewa mpaka hapo eh? Kwa hiyo unaweza ukaelewa, unaweza ukacheka jamani, na miujiza ile. Tena ardhi inafunguka, wanaingia ndani, inawameza na wengine bado wananunia hapo hapo. Sema walikuwa na moyo mgumu. Na wanatumia neno moyo wa jiwe. Una imagine unatafuta kitu cha kufananisha. Nabii utumie moyo wa jiwe. Cardio sclerocardia. Hard heart. He? Moyo mgumu. Mwandishi wa Ibrania anasema tusiwe kama wao. Tusiwe kama nini? Wow. Haleluya. Kwa unaona habari za kutokuamini zinafundishwa kule na athari zake, si ndio eh? Ukweli usipomwamini Yesu ina madhara. Tunahubiria upendo, upendo, upendo. Tuambie kuwa ina madhara pia. Usipomwamini Yesu kwa kufa wafwa, na ukifa unapotea, na ukipotea milele ndio tutakusahau dash. Hayupo tena. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Sawa, hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Asipotee. Maana yake asiamini sio atapotea, amepotea, yuko upotevuni zaidi, ni mwovu. Amepotea. Hata kama anatenda, anafanya charity, anasaidia yatima, makahaba na wajane na wasiojiweza, anabeba miguu ya watu asikanyage tope, ana upendo, anatoa watu funza. Umwamini Yesu, wafwa, umekufa. Maana yeye asiyeamini amesema amekwisha kuhukumiwa. Anatembea na hukumu kwenye moyo wake, haiko mbali na yeye, ni maiti. Dead walking. Unajua walking dead? Asante Yesu. Can you imagine naitwa walking dead? Mimi. I'm alive in Christ. Kwa mazombi tayari wapo. Hatuhitaji chanjo tupate mazombi. In fact, wanaoamini chanjo inaweza kuondoa wokovu ni mazombi. Wanatakiwa waje wampokee Yesu wawe na uzima wa milele. Mke wangu ananiangalia kwa jicho la upendo. Sasa mimi nitafanyaje? Na wahitaje sasa? Kuambia wanaochomwa ndio watakuwa mazombi, kwa sababu Kristo ataondoka ndani yao, ni matusi kwa Mungu. Kwa watu wale hao ambao hawaamini ya kwamba wokovu wa Mungu ni wa milele uko ndani yao. Nani zombi sasa hapo jamani? Hiyo the zombiest of the zombology. Afadhali mazombi waliokatwa na mbwa. Lakini usiyemwamini Yesu Kristo, you are dead man. Ndio maana Musa alipokuwa anatabiri anasema hivi, na asiyemsikia nabii huyo atatengwa katikati ya watu wake. Maana yake kuna kutengwa kwa kutokuamini. Sio kwamba tunawachukia kwa kuambia mtatengwa kutokuamini. No, the destruction of unbelief. Amini basi. Jamani, mbona hii ofa rahisi tu? Believe and it shall be well with your soul forever. Anasema najitahidi mwenzangu. Najitahidi, najiweza. Najiweza wewe. Kwa Yesu aliuza nyago msalabani. Kwa hiyo alijua kabisa watu wanajiweza, ngoja nifanye addition. Alikuja kwa sababu binadamu alikuwa na zero capability to save himself. Akaja na 100 ability. Ndio maana kwenye habari ya wokovu hakuna mwanadamu anayeweza kujisifu, kwa sababu ni kazi ya Mungu peke yake. No part of any man. Anasema ili mtu yote asije akajisifu. Mtu akijisifu na ajisifu katika Bwana. The Lord has done it. Case closed. Deal done. It is settled forever. Basi, mbona rahisi tu?
Kwa nini umpe adui? Kwa nini umpe mfalme wa dunia hii hakujaze giza kwenye moyo wako? Just open your heart and say, Jesus, I surrender. Ukiimba all to Jesus I surrender. Mean it all. Yote namtolea Yesu. Yote. Ikifika habari za wokovu, ndugu yangu, nyanyua mikono juu. Weka shida chini. Hatupa mikono juu. Unapiga kama P, P N P, P, P N shasahau. P N nani? Akasema life ni fupi na mimi sijivungi. Naweka shida chini, natupa mikono alafu na ba. Kidogo huyu mtoto nimeambiwa yule kijana ni mtoto wa mchungaji. Au sijakosea sasa japo kwa mnanicheka. Ila sasa sisi life sio fupi. Life ni la milele. Hallelujah. Life letu sio fupi. Life la milele. Kwa sababu la milele ndo maana tumeweka shida chini. Tuko katika raha yake. Kwa hiyo tunabaa. Hallelujah. Tuna mwendo wa kusabatoka. Hallelujah. Ikifika swala la ukombozi, mwanadamu anatakiwa kurelax. Aseme asante Yesu. Ndio maana hatukosi kuwa na shukrani. Hata tukisema shukrani tunaona kama lisali moja la kushukuru halitoshi. Because too much, man. Too much. Tunaelewa. Tunaelewa. Sio hata tulikuwa wapi? Hapo hapo. Tulikuwa kwenye Matendo ya Mitume 19.
Tunaingia mstari wa 5.
Sorry.
Mathayo 19.
Mathayo 29.
Matendo 19.
Ah! Kumbe mko vizuri ndo. Kabla za Apollo?
Yeah.
Sawa, tendeni jamani.
Yeah.
Tumtembelee Apollo kidogo. Tuone alivyo kidogo atulishe matango pori.
Yeah, turudie mstari wa 4. Paulo akasema, Yohana alibatiza ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake.
Umeona eh? Umeona eh? Umeona eh? Okay, Yohana ni nabii. Alitabiri habari za nini? Anawapoint watu wamwamini nani? Yeye atakayekuja, si ndio? Is that a prophet? Good. Kwa alichofanya alifanya as a prophetic means, method, diverse manners. Tunakubaliana eh?
Yes.
Mbona inakuwa rahisi tu?
Atakayekuja nyuma yake.
Ambaye alikuja lakini.
Yes.
Sawa. Kwa leo hatuwezi kumsikiliza Yohana kwa namna ya kufanya anachosema. Lakini tunamtazama aliyemtaja kwa sababu ameshakuja. Si ni rahisi jamani? Good.
Yaani Yesu.
Kwa naomba usiwe ile kichaa mwingine ile. Sawa, Yaani akasema ngoja aseme yaani Yesu.
Yesu.
Sawa eh? Yaani nani? Yaani nani? Kwa kuongea kwake ni kwa ajili ya nani? Kufanya kwake ni kwa ajili ya nani? Kama Musa. Sawa? Kama manabii wengine, kama Yona, kama Isaya, kama Yeremia. Kwa ajili ya nani? Good.
Mstari wa 5, waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Okay. Kwa hiyo kubatizwa kwa jina la Bwana Yesu, unafikiri aliwapeleka mtoni? Akasema kwa jina la Yesu. Maana actually kuna discussion ya watu, unapobatiza kwa maji mengi au kwa maji machache, usiseme na kubatiza kwa jina la Baba, maana mitume walibatiza kwa jina la Yesu kwenye maji. Is that water there? Kwa sababu alikuwa ana discard issue ya maji, anazungumza ubatizo wa Roho katika jina la Yesu. Okay, kwa hiyo Mathayo 10, Mathayo 28 mstari wa 19 inaweza ikawa alikuwa anazungumza ubatizo wa Roho. Sawa? Nimesema inaweza, si ndio?
Ndio.
Sababu tunaendelea kudiscuss. Iko mpaka hapo eh? Kwa hiyo it cannot be water. Imeisha hiyo. Jamani, imeisha hiyo. Tulikuwa tunasoma hiyo baptizo eh? Bwana asifiwe. Twende Marko. Marko, tumemaliza Yohana, Mathayo. Marko ametaja mara 13, tutapita kwa haraka haraka. Sasa Marko, ubatizo wa Yohana umetajwa kwenye Marko 1:4 hadi 9, hatutasoma. 4 hadi 9. Sawa eh? 6:14 msoma. Marko 6:14.
Marko 6:14. Naye mfalme Herode akasikia habari, kwa maana jina lake lilikuwa kutangaa. Akasema, Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu, na kwa hiyo Nguvu hizi zinatenda kazi ndani yake.
Sawa. Ile Baptist ndio imetumia neno baptizo. Hapa ni Yohana Mbatizaji. Baptist imetumia neno baptizo. Achana. Nenda kwa hapa ametajwa Yohana. Nenda 7:4. Baptizo.
Marko 7 mstari wa 4.
4. Angalia kwa makini hiyo 7:4. Sawa?
Ndio.
Umechoka? Tuendelee au tuendelee zaidi? Okay, Marko 7:4. Mary unaniangalia kwa huruma, nitafanyaje sasa?
Marko 7:4.
Hii tunamaliza leo hii.
Tena wakitoka sokoni wasipotawadha hawali.
Wasipotawadha Ngoja, neno tawaza pale ni baptizo. Okay, naomba mniambie hapo. Hapo ni nini? Ni kunawa. Kwa kunawa ni ubatizo pia. Sawa? Kunawa ni kufanya nini? Ni kubaptizo. Nataka tu ufute maji kwenye kichwa chako yani. Yaani lengo hapo ni kusaidia kufuta maji kwenye kichwa chako. Maana kichwa kimejaa nini? Maji. Sasa nimetumia nahau pale. Kusema kama vichwa vina maji. Maana ukiambia kichwa kina maji, unaambia kama vile una shida. Umeelewa sasa maana baptizo pale ni kuosh, kutawaza eh? Washing. Nikitumia sanitizer hapo. Okay. Hiyo baptizo pia iko Marko 10:38 hadi 39, tumeshasoma. 38 hadi 39. Twende Marko 16 kwenye Great Commission. Anza mstari wa 15, Great Commission pale. Mwanzo Marko 16:15.
Marko 16:15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Inafanana na Mathayo eh? Okay, kila kiumbe pale ni mataifa yote, Mathayo anaita, si ndio eh? Good.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Sawa. Aaminiye na kubatizwa Ataokoka.
ataokoka. Asiyeamini atahukumiwa.
Asiyeamini nini? Ubatizo. Yes. Ubatizo upi?
Okay.
Twende kwenye haleluya. Yaani siku nimejua neno kai limenisaidia sana vitu vingi. Okay. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Mnaona hiyo? Kwa hii inaweza ikatufunga. Si ndio? Eh? Apostle, huoni? Okay. Pale ameandika aaminie na kubatizwa maji. No. Kwa tunajua ubatizo sio maji peke yake. Ngoja niseme neno baptizo lenyewe mzizi wake hauhusiani na maji. Ngoja tuende alafu turudi. Hilo neno baptizo, aaminie na kubatizwa ngapi hapo? Ni 16 16 16 ndio una maji pale na ubatizo. He that believe and is baptized. Neno baptizo pale lina mzizi wake ambao neno bapto. Nilikuwa namsikia mwalimu mmoja akifundisha akasema neno bapto ni neno ambalo lilikuwa linatumika enzi hizo kwenye masuala ya viwanda. Kwa hata ubatizo ilikuwa ni neno ambalo lilikuwepo tu kabla ya Yohana. Lakini lilikuwa litumika kwa ajili ya maji. Kwa bapto lilikuwa linatumika kumaanisha kwenye viwanda vya rangi. Mimi nimekuta zile nguo nyeupe ambazo napeleka mjini, kuna sehemu wanaenda wanaingiza kwenye dai, unatoa imekuwa nyekundu. Wamasai sikuwa tunanunua nguo nyeupe kabla hazijaja hizi zirubega za siku hizi. Wanaume wanaweza wakawa na hizo zenye makashata, inaitwaje hizo? Draft, zenye draft. Lakini watoto tulikuwa tunapewa plain. Aidha mama yako anaweza akachoka mjini akaja na nyeupe, ukavaa kama umevaa sanda. Au zikakusanywa zikapelekwa soko la Ngaramtoni. Watu wa Arusha watakumbuka. Kuna sehemu walikuwa wanaenda wanachovya, zinaletwa nguo yako ilikuwa nyeupe inarudi nyekundu. Sawa. Kwa hii kwenye viwanda vya nguo na viatu dai. Unaweza kuchukua kiatu kama hiki kikawa nyeusi. Ili iwe nyeusi na ifanywe nini? Bapto in the dye, kwenye rangi. Sawa eh? Sawa eh? Kwa hiyo ni lugha iliyokuwa kwenye viwanda. Wewe niulize, ukiwekwa kwenye maji leo unatoka umebadilika? Maji. Utakuwa umeloa. Tena umeloa nje. Sawa? Lakini mtu akijazwa roho hamna badiliko. Kwa ubatizo upi unaobadilisha mtu? Wa nje wa ndani? Okay.
Kwa hiyo ili waokoke wanatakiwa ubatizwe nje au ndani? Okay, imeisha. Sasa ngoja tuangalie hili neno sasa lililotumika hapo. Anasema he that believes and is baptized. Hilo neno and nimewaambia mara nyingi, and na au na kwa Kiswahili inaweza kutumika mara aina mbili Kigiriki. Maana ya kwanza ni kuelezea jambo lililopita. Maana ya pili ni kiunganishi. Na wapaka mfano wa mimi na mke wangu. Nikisema mimi ni mke wa Neema, Neema ni mke wangu, sorry. Nilikuwa nawaza mke wakati na Neema. Sasa mnacheka nini? Kwani Ndungai alifanyaje jamani? Yesu alikuwa na mke. Kuna kuteleza kupo. Oh, mnakuja na mistari, Yesu atamlaani wapi? Mbona mimi nimesema Neema ni mimi ni mke wa Neema. Kwa hiyo naweza nikasema Neema ni nani? Ni mke wangu na mama wa watoto wangu. Ni watu wawili. Kile kiunganishi au kinaelezea huyo mtu wa kwanza. Nikisema Yesu ni Bwana na Mwokozi, huyu Bwana na Mwokozi ni watu wawili tofauti. Nikisema Yesu ni Bwana ambaye ni Mwokozi, sawa sawa. Kwa sasa pale kwenye Kigiriki sehemu ambayo inaelezea namna hiyo ambaye, ambao kwa Kiswahili na Kiingereza wakichukua naweka and au na, ndiyo iliyotumika kwenye pale. Sawa eh? Aaminie na kubatizwa. He that believe, which is to be baptized. Sawa sawa sawa. Kwa hapo anatumia nini? Kai. Natumika kai. Mtu mmoja akasema kai rule. Sijajua ameitengenezaje, lakini inaitwa kai rule. Kuonyesha kwamba ni jambo moja linalozungumziwa. Kwa hiyo kuamini pale ndio kubatizwa. Sawa eh? Sawa eh? Unajuaje? Ndio maana chini ameelezea ishara za Roho. Na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Kwenye hizo ishara hamna maji. Maana mtu mmoja aliwahi kunifundisha akaniambia, unajua bwana, ubatizo wa maji kweli hauokoi, lakini ni ishara kuonyesha kwamba umeamini. Kwenye ishara pale hamna. Ishara hizi zitaambatana na wao waaminio. Kwa jina langu hamna maji. Tutakuona ukinena kwa lugha mpya. Tutakuona ukitoa pepo. Tutaona sawa. Ukiweka mikono juu ya wagonjwa wanapata afya. Hizo ndio inaitwa nini? Ishara. Lakini maji haijawahi kuwa ishara. Kwa hiyo umeelewa pale? Pale pia sio maji. Umekasirika? Kaoge. Kaoge juu tuendelee kufundisha habari za Yesu. Hallelujah. Umeona eh? He that believe. Kwa hiyo wokovu sio Yesu jumlisha maji. Ni Yesu peke yake. Tumeelewana mpaka hapo? Hiyo imesetwa eh? Hiyo imesetwa. Nikwambie kitu kingine. Marko hajataja kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amedampu ini. Ipo. Lakini Great Commission, si ndio eh? Lakini naye ametaja kuamini na batizo. Okay. Yohana yeye ametaja hivyo. Angalia Great Commission ya Yohana. Yohana 20 mstari wa 21 hadi 23. Fungua haraka. Yohana 20 21 23. Bado muda hujafika jamani ya kwenda kufungulia kuku eh. Ndio kwanza saa 12 kamili na kuna dakika zangu 50 mlizitumia saa zile.
Yohana
Kwa hiyo just pay it. Malipo ni hapa hapa
duniani kanisani. Yohana Mtakatifu 20 mstari wa 21.
21.
Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu.
Amani iwe kwenu.
Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi.
Ngoja. Unaona rendering ya Great Commission, mwito mkuu wa Yohana. Sawa? Naomba tutafute kama yeye ametaja maji. Kama hakutaja na sisi tunaacha maji. Si ndio eh? Kwa hiyo angalia hata ubatizo hakutaja. Kabisa, angalia alivyosema.
Naye akisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Na wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa.
Wowote mtakaondoa. Muona pokeeni Roho Mtakatifu eh? Muona pokeeni Roho Mtakatifu eh?
Yes.
Kwa kuna ubatizo, si ndio? Lakini Roho, si ndio? Good. Kuna ubatizo lakini Roho, si ndio?
Ndio.
Kwani Roho anapatikana wakati gani?
Person must believe, si ndio?
Yes.
Hallelujah. Good. Pokeeni. Pokeeni Roho Mtakatifu.
Akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Alafu akasemaje? Wowote mtakaoondolea dhambi. Hiyo ndio injili, si ndio eh?
Yeah.
Unapohubiri injili sio kwamba unaenda kuambia watu wewe mwenye dhambi. Naomba mic nyingine. Hallelujah. Namalizia, kwa hiyo usijali. Ambia wowote mtakaoondolea dhambi. Unaondoaje dhambi za watu? Kwa kuambia wewe umenikwaza. Wewe dhambi yako inabaki. Ila wewe umenifurahisha furahisha, dhambi yako imeondoka. Dhambi inaondokaje? Kwa kuhubiri habari za toba iletayo ondoleo la dhambi, si ndio? Akipokea ndio umetoa dhambi yake hapo. Akikataa dhambi yake inafanya nini? Inakaa. Maana yake amekataa nini? Injili, amekataa ondoleo la nini? La dhambi. Kwa hiyo ukichanganya Marko, Mathayo na Yohana ndio unaelewa hivyo. Nenda Luka sasa, tuone kama naye akataja maji. Luka 24. Luka 24.
Luka 24, mstari wa
Luka 24. Iko chini mic. Luka 24 mstari wa 44.
Luka 24 mstari wa 44. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Sawa. Sawa.
Ndipo akafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Sawa.
Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu,
Hiyo ni injili, si ndio?
na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu.
Sawa.
Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya.
Ngoja. Marko ametaja batizo aina yoyote hapo? Na Luka. Nauliza, kwenye Biblia zenu Luka ametaja batizo aina yoyote? Kwa hata neno baptism, baptize sio consistent. Si ndio? Si ndio? Kwa kama ingekuwa maji, Marko, Mathayo kwenye Great Commission ametaja, Marko ametaja, Luka ambaye yeye ameenda kufanya utafiti hakutaja. Si unajua eh? Luka 1:1 anasemaje? Luka 1:1, msoma Luka 1:1.
Luka 1:1. Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Ongeza sauti inaniumiza.
Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia kwa usahihi.
Sema kwa usahihi. Kwa kwenye kusearch kwake na kutafuta kwa usahihi hajaona maji. Kwa naye amerekodi Great Commission, mwito mkuu. Yesu anasema hivi na kwamba ninyi mtakuwa mashahidi. Mtaenda kuhubiri nini? Habari za toba iletayo ondoleo la dhambi. Is there any water there? No. Good. Nenda nataka tuishie hapo kabla tujaenda Matendo ya Mitume wiki ijayo. Inabidi tuishie hapo leo. Na watu wananiangalia kwa jicho la Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4. Haleluya. Nani anaelewa mpaka hapo?
Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu,
Yesu huyo. Sawa,
bali waingoja ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji.
Ahadi ya Baba Yohana alibatiza kwa nini?
Kwa maji.
Yohana alibatiza kwa nini?
Kwa maji.
Yohana alibatiza kwa nini?
Kwa maji. Bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Bali ninyi mtapata ubatizo gani? Sio wa maji. Umeelewa mpaka hapo? Halo. Bali ninyi. Bali ninyi mtapata nini? Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Ubatizo wa Yohana ulikuwa ni symbolic. Actually ilikuwa anazungumza habari za Roho huyo. Sawa eh? Kwa hiyo ni symbolic kuzungumza habari za Roho, akatumia maji. Ajaye nyuma yangu huyo atabatiza kwa maji na kwa moto, kwa Roho na kwa moto. Na moto pale ni symbolic. Ni kazi ya nini? Kutakasa, purification.
Sawa? Kwa hiyo Roho ndio kutakaswa kwetu. Sitaelewa hiyo, eh? Ndio utakatifu wenyewe, maana nampokea Roho Mtakatifu. Si ni sawa? Si ni sawa? Kwa aliyebatizwa kwa ubatizo wa Roho ndio mtakatifu. Si ndio? Sio maji. Kwa maji ni symbolic. Tuangalie maji kidogo. Yohana 5:3-5. Twende haraka tunamaliza hapo.
Yohana 3:5.
3:5. Yesu wakati anaongea na Nikodemo. Naomba tukubaliane kwamba maji ni symbolic. Ni lugha ya picha inayozungumza habari za roho, sawa? Tuangalie baadhi ya mistari. Yohana 3:5.
Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 5. Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Sawa. Na mtu anaweza akasoma hii akatumia kulazimisha ubatizo wa maji. Kwa maana inabidi upate zote. Kitakachotuokoa hapa ni neno kai. Ubatizo wa maji ambapo ni roho. Kumbuka naongea na Nikodemo, mtu wa mwilini, unamvuruga. Unamwambia kuzaliwa upya, anawaza biolojia. Mtu aruje tumboni mwa mamake azaliwe upya, unamsaidiaje? Anza na maji. Si ndio namna ya communicate kwa wasioamini? Symbols, si ndio eh? Oh. Una communicate vipi na wasioamini? Symbols, types, shadows, prophecy. Ndio anashtuka. Hey? Ndio maana Biblia mwishoni akamwambia, anamwambia hivi, kilichozaliwa kwa mwili na kilichozaliwa kwa roho. Kwa hiyo anasema unastaajabu kwa sababu nakwambia mambo haya. Anasema mtu wa rohoni ni kama vile upepo. Unamhamisha taratibu. Unamtoa kwenye biolojia, unamtoa kwenye jiografia. Angalau kama atakamata kwenye spirituology, nematology. Unaona, unaanza na kaanza biolojia, kaja jiografia, akaja nematology. Sawa eh? Umeelewa habari za roho. Tuko mpaka hapo. Kwa anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho na ni roho. Kwa sababu Nikodemo ni mwalimu wa Torati, vitabu vya Musa na manabii, ni mwalimu wa Israeli. Alipoanza kufundisha habari za maji, wewe na hakika aling'amua. Ezekiel 36 mstari wa 25. Ezekiel 26 mstari wa 35. 36 mstari wa 25. Haleluya. Kwa lazima aling'amua maji. Kwa haya maji yaliyoandikwa kule ni habari za roho. Ngoja nikwambie, hata choice ya Yohana kuchagua ubatizo wa maji ni kwa sababu ni symbolic. Angechagua kubatiza kwa mchanga. Kwanza alikuwa jangwani. Haleluya. Lakini mchanga angesemaje? Au kanisa?
Ezekiel 36 mstari wa 25.
25.
Nami nitawanyunyuzia maji safi.
Sema nitanyunyuzia maji safi. Kwa Mungu kweli ananyunyuzia watu maji hivi? Nani kati yenu amenyunyuziwa maji na Mungu? Maji safi ya mto gani? Safi na salama. Yaliyopitishwa dawa gani ile? Chloroform. Chloro nini?
Nanyi mtakuwa safi.
Nanyi mtakuwa safi. Je, hii ni kazi ya Roho? Yes. Nanyi mtakuwa safi.
Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote.
Jamani, huyo si mtu aliyeamini. Ndio utakaso wa aina hiyo ni believer. Sema samaka nyewe watakatifu milele. Si ndio hiyo?
26. Nami nitawapa ninyi moyo mpya.
Moyo mpya. Sawa eh? Kwa hiyo kitu kinafanyika ndani, si ndio? Anatafsiri tena moyo mpya.
Nami nitatia roho mpya ndani yenu.
Okay, case. Huyo roho mpya si Roho Mtakatifu? Kwani roho ya mwanadamu hiyo itakuwa mpya? Kinachofanya roho ya mwanadamu awe mpya au kiumbe kipya ni Roho Mtakatifu ndani yake. Si ndio eh? Kwamba kiumbe kipya ni kiumbe kilichozaliwa katika roho kwa kupokea roho wa Mungu, ambayo ndio ilikuwa ahadi ya Ibrahim. Iko settled. Maji hayakuwahi kuwa ahadi ya Ibrahim. Ahadi ya Ibrahim ni roho. Galatia 3:13 na 14. Si ndio eh? Imesettle sasa. Kwa pale na ni sana kusema hivi mtu asipozaliwa kwa maji, ambapo na tafsiri sasa ndio kuzaliwa kwa roho, hataingia katika ufalme wa Mungu. Kwa ufalme wa Mungu mtu anaingia kwa kupokea roho. Si ni sawa? Kwa sababu ufalme wa Mungu sio maji. Kwenye Warumi anasema ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni haki, Ne? Amani na nini? Furaha wapi? Katika maji. Katika Roho Mtakatifu. Umeona? Umeona? Huo ndio ufalme wa Mungu. Kwa mtu aingia katika ufalme wa Mungu anamwamini Yesu Kristo. Kumwamini Yesu Kristo ndio kupokea Roho wake, ndio kutakaswa, ndio kuhesabiwa haki, ndio kusamehewa milele, ndio kufanyika mwana wa Mungu, ndio kuzaliwa upya, ndio kukaliwa na Roho, ndio kuwa kiumbe kipya, si ndio? Ndio hizo terminology zote tunazotumia ni kuwa ndani ya ufalme wa Mungu, ni Mungu kutawala ndani yako. Actually ndio wewe kutawala katika upya wa uzima. Is there any water there? It is a spirit, not water. Hallelujah. Kwa huduma ya Agano Jipya sio huduma ya symbols. Huduma ya Roho. Hallelujah. Ni huduma ya Roho. Huduma ya Roho hauna viashirio. Hauna viashirio. Nafanya hivi nikiashiria ya kwamba umemwamini Yesu. Unaweza, ngoja nikwambie, mtu anaweza akazama mtoni na hajamwamini Yesu. Na mchungaji akawa amesimama pale na kola na akawa hajamwamini Yesu. Sasa kwa nini ufanye kazi isiyo na maana? Ngoja niwaulize, labda mimi peke yangu ndo naamini hivyo. Wangapi wanaamini mtu anaweza akabatizwa maji mengi na bado hana Yesu? Ngoja niulize, sasa ina kazi gani? Wangapi wanaamini mtu hawezi kubatizwa kwa Roho asipomwamini Yesu? Ni sawa eh? Kwa kubatizwa Roho ni mpaka uwe na imani katika Kristo Yesu. Si ndio? Si ndio? Ukibatizwa kwa Roho au ukipokea Roho ndio umekuwa mwana wa Mungu milele. Si ndio? Maji ya kazi gani? Udini. Itakuwa ni udini tu. Itakuwa ni kuongeza kwenye matukio yetu ya kidini. Nitapataje sherehe? Nitapataje sherehe? Kwa haina, it is totally useless in the new covenant. Totally. Lakini it is useful in natural man kuoga na kupata experience ya kuzama kwenye maji na kuibuka. Basi utasikia ubaridi, maji yataingia huku au maji yataingia kichwani. You will feel that, but nothing about salvation. Hallelujah. Yani pasa nifanye nini nipate kuokoka? Mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka. Basi. Basi. So mwamini Bwana Yesu nawe uende mtoni ndipo utaokoka. No. No. Big no. Hii ndio namna ya kumtukuza Yesu peke yake. Kazi ya Yesu haichanganywi, ni kazi ya Roho. Na iko sealed forever. Tusimame. Hallelujah. Simama mtukuze Baba. Tukuze Baba kwa maneno ya kinywa chako. Rabo shetele manda rahazo. Make zota lamanda josa karabayo. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ndio maana Roho yuko ndani yako. Karama za Roho zinaweza kutenda kazi ndani yako ukiziruhusu kabisa. Kwa sababu huduma ya Roho ndio huduma uliopokea, sio huduma ya maji. Ni huduma ya Roho. Thank you Father. Mshukuru Baba, mshukuru Baba, mshukuru. Nataka nisikie watu wanaomshukuru Mungu kwa ajili ya ukombozi uliofanyika katika Kristo Yesu, ambao hauna mambo mengi. Ni kuamini tu kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako na kufufuliwa ili upate kuhesabiwa haki, upate kupewa hiyo Roho, upate kufanyika mwanae. Yes. Thank you Jesus. Reba ya kasasa. Meko jojo koromanda lahazo. Woo! Thank you, yes. Ayayaya. Mshukuru Baba, mshukuru Baba, mshukuru Baba, mshukuru Baba. Wow. Wow. Kuna watu walikuwa na haza. Mimi nimebatizwa maji machache, itakuwaje? Nitaokoka lini? Walikuwa na confusion. Lakini confusion hiyo imeondolewa. Wengine ilibidi tukaoge mtoni ili kumaliza mambo yaliyobakia. Lakini adui alikuwa anadanganya watu. Salvation is believing in Jesus alone. Kuamini katika Yesu, kuamini katika kazi yake. Reja bayasaka zeke telemando jere kozabala make zokoko meke boyozo jeze kelemando jeke zozo make zoya meke zekete. Ha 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 ha. Hey! Kwa huyo Roho tumetiwa muhuri milele. Kwa huyo Roho tumetiwa muhuri milele.
Tulipomwamini Yesu Kristo akatupa roho yake, tukafanyika watoto wa Mungu, na hiyo ndo asili yetu milele, hii asili isiyobadilika. Yes, alivyo ndivyo tulivyo. Tunaye roho yake, tunaye asili yake. Yeye ni baba yetu, ametuzaa katika roho, ametuzaa katika roho, ametuzaa katika roho. Yes, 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 yes. Hasema yeye anayemwamini Yesu, mito ya maji ya uzima itabubujika ndani yake, akizungumza habari za kazi za Roho. Huyo Roho ambaye alipokewa baada ya Yesu kufufuka ni kipawa cha Mungu, ni kipawa cha Mungu. Mungu anachukua makazi ndani ya moyo wako, anakupa asili yake, anakupa mwenendo mpya, anakupa hatua mpya, anakufanya mtu mpya. Yeshabaya leprekosa talama yekebeke.